Ndugu waandishi wa habari, ifuatayo ni taarifa ya Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora kwa waandishi wa habari leo tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2019. Hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Tabora inazidi kuimarika na ni shwari, na hii inatokana na jitihada zinazofanywa na Jeshi la Polisi katika kufanya misako, doria na kukusanya taarifa za kiintelijensia, na vile vile wananchi kutupa ushirikiano kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakuwa shwari. Hivyo basi, napenda kutoa taarifa ya baadhi ya matukio ambayo yametokea na mafanikio hivi karibuni. Na Jeshi la Polisi tulikuwa katika operation maalum ambayo ilikuwa inaongozwa na mkuu wa upelelezi wa mkoa akishirikiana na mkuu wa polisi wa wilaya na mkuu wa upelelezi wa wilaya na watu na askari wetu wanaoshughulika na intelijensia ya jinai. Tumeweza kupata mafanikio makubwa katika misako na operation tunayoifanya. Baadhi ya mafanikio ni kama ifuatavyo. Ilikuwa mnamo tarehe 21 mwezi wa 5, tulikuwa majira kama ya saa 8 na dakika 15 za mchana, tulipata taarifa kwamba katika kijiji cha Tutuo, wilaya ya Sikonge, mkoa wa Tabora, tulifanikiwa kuwakamata ndugu Swedi Haruna Bakari, ana miaka 49, yeye ni Mnyamwezi, mkulima na mkazi wa Tutuo. Vile vile tulimkamata mtu anaitwa Mani Sabasaba, yeye ni miaka 47, yeye kabila lake ni Mnyakyusa na mkazi wa Ifakara mkoa wa Morogoro. Tulipata taarifa kwamba hawa watu wanajihusisha na ujambazi, wanajihusisha na ujangili, na watu hawa walikuwa wanajihusisha na ujambazi wa kuweka mawe barabarani na kuweza kuyasimamisha magari. Vile vile tulipata taarifa kwamba hawa watu siku za nyuma walishawahi kufua wafungwa magereza na walikuwa wameachiliwa hivi karibuni. Katika taarifa hiyo na kufanya msako, tuliweza kufanya ukamataji na kuwakamata hao watu, na tuliweza kuwapekua katika maeneo wanapokaa, na katika upekuzi huo wa kisheria tulifanikiwa kupata vitu vifuatavyo. Tulikamata silaha mbili. Moja ni shotgun ambayo ni aina ya inaitwa 375. Hii ni shotgun. Na vile vile tulikamata gobore ambayo imetengenezwa kienyeji, nayo ambayo ilikuwa haina namba. Katika ufuatiliaji wa silaha hizi tuligundua kwamba zinatumika kwenye uhalifu. Lakini katika upekuzi wa watu hawa tulikuta na vitu mbalimbali. Tulikuta na mafuta ambayo yalikuwa ndani ya chupa. Baada ya kuwahoji hawa watuhumiwa na uchunguzi wa awali kwamba walituambia mafuta ni ya binadamu, yaani mafuta haya yanapatikana kwenye maiti. Sasa jeshi la polisi baada ya kupata hizo taarifa, sasa hivi tunafanya uchunguzi wa kina, na haya mafuta ambayo amedai hawa watuhumiwa wamedai kwamba ni ya binadamu, tutayapeleka kwa mkemia wa serikali ili kuweza kubaini ukweli wa tuhuma kwamba haya mafuta ni ya binadamu. Vile vile tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2019 kwenye majira ya saa 2 za saa 8 za usiku katika kijiji hicho cha Tutuo tulimkamata Selemani Saidi Mtemba. Selemani Saidi Mtemba huyu ana miaka 47, ni Mnyamwezi, yeye ni mkulima. Na tulimkamata mtu mwingine anaitwa Idi Ramadhani Kasonta, miaka 48, naye ni Mnyamwezi, naye ni mkazi wa kijiji cha Tutuo huko Sikonge. Hawa wawili baada ya kuwakamata na kuwahoji waliweza kutuonyesha bunduki aina ya rifle 375. Hii tuliwakamata na hii bunduki. Hii bunduki ni kubwa, ni bunduki ambayo inaweza kaua wanyama wakubwa, na tuliwakamata kwamba hawana kibali. Hawa watuhumiwa wote tunawashikilia tunawashikilia na tunawahoji, tunakamilisha uchunguzi. Ama majalada ya polisi akishakamilisha uchunguzi wake, tutayapeleka kwa mwendesha mashtaka wa serikali kuweza kuyapitia na kuweza kuandaa mashtaka kama wataridhika na ushahidi ambao uliopo. Vile vile katika operation ambayo inaendelea na misako ambayo tunaendelea nayo, tuliweza kuweza kuwakamata wafanyabiashara Ambao wanafanya biashara ya kamari, wanachezesha hii michezo, wanatumia haya michezo ya kamari, hii mitambo ambayo inaletwa na Wachina. Kwa hiyo ilikuwa mnamo tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2019 majira ya saa 7 za mchana, tulipata taarifa kwamba huko maeneo ya Nzega vijijini, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, askari wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wa mkoa walifanya msako ambao uliongozwa na taarifa za intelijensia kutoka kwa wananchi, na tulifanikiwa kumkamata raia mmoja wa Kichina anaitwa Jing Gong Zong, miaka 28. Huyu ni mfanyabiashara raia wa China akiwa na mashine 9 za bahati nasibu ambazo alikuwa amezisambaza katika vijiji mbalimbali katika wilaya ya Nzega zikifanya biashara hiyo ya bahati nasibu pasipokuwa na vibali vya kufanya biashara hiyo. Baada ya kumkamata mtu huyu, tunaendelea na uchunguzi. Tumeweza kujua kwamba hawa wafanyabiashara wa Kichina ambao wanamiliki hii michezo ya kubahatisha kwa kutumia hizi mashine walikuwa hawana kibali ambacho kinatolewa na ile bodi ya michezo ya kubahatisha. Biashara hizi za kuwa na hii mashine za kuchezea hizi pool, kuchezea hizi bahati nasibu za kubahatisha, huwa wanakuwa na vibali, wanapaswa kulipa kodi za nchi na wanaweza kuwa na kibali kutoka kwenye bodi ya michezo ya kubahatisha, na vile vile wakishapata vibali hivyo basi ndo wanapaswa kwenda kupata vibali kwa maafisa biashara katika maeneo yetu. Na mashine hizi zinapaswa kuwekwa maeneo ya baa, maeneo ambayo ni maalum kwa ajili ya michezo hii. Kwa hiyo basi tunaendelea kufanya uchunguzi. Baada ya kukamilisha uchunguzi, basi jalada la polisi litakwenda kumrejesha mashtaka wa serikali, na katika uchunguzi huo tutawashirikisha watu wanaoshirika na bodi ya michezo ya kubahatisha ambao tumeshawajulisha, nafikiri wako njiani kuja Tabora tuweze kuwa pamoja katika uchunguzi wa kitaalamu. Vile vile katika operation ambayo inaendelea mpaka sasa hivi, tuna baadhi ya vitu mbalimbali vya wizi ambavyo tumevikamata. Na hivi tumekamata baada ya makosa ya uvunjaji. Watu wanavunja nyumba mchana na usiku. Watu wanatumia mabinti wanaofanya kazi za nyumbani na majirani ambao sio waaminifu. Basi mtu yuko kazini, akirudi anakuta nyumbani kwake kumechukuliwa television, imechukuliwa vitu mbalimbali mchana kweupe, na wengine hata usiku akisubiri watu wamesafiri. Basi wakijua mtu amesafiri amekwenda mbali, basi watu wanakuja usiku wanakomba vitu vyote ndani ya nyumba. Kwa hiyo katika misako hiyo ambayo tumefanikiwa kuifanya ilikuwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2019 majira ya saa 4 za usiku, tulipata taarifa huko Mwanza Road, kata ya Mbugani, manispaa ya Tabora, kwamba kuna mtu anajihusisha na kuvunja nyumba za watu mchana na usiku, na huyu mtu alikuwa ana baadhi ya vitu alikuwa anatafuta mteja. Kwa hiyo tuliweza kumkamata mtu anaitwa Hasani Jumanne, miaka 32. Huyu ni Msukuma, mkulima wa Mwanza Road. Huyu tulimkamata akiwa na TV flati aina ya boda inchi 32. Vile vile katika kwa huyu tulimkamata na feni mbili na monitor aina ya Rombus, radio Sipiano, ambazo zote baada ya kumhoji alidai kwamba hizi ameziba kwenye nyumba za watu. Zote ni mali za wizi. Kwa hiyo tunakamilisha uchunguzi mapema, na huyu jalada la polisi itakwenda kwa mwendesha mashtaka wa serikali na atafikishwa mahakamani mara moja. Sambamba na hilo, kuna baadhi ya wananchi wameshafika kutambua vitu vyao vilivyoibiwa, na baadhi ya vitu vingine tunavyo hapa. Napenda kuwasihi wananchi wa Tabora waje kituo cha polisi Central Police Tabora kwa kuweza kuzitambua baadhi ya vitu ambavyo viko polisi ambavyo tunahisi kwamba wanahisi kwamba wameibiwa. Vile vile tunawatumia baadhi, kuna watu watuhumiwa ambao tumewakamata kwa makosa ya uvunjaji. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2019 na tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2019 tulipata taarifa kwa wananchi wema kwamba kuna baadhi ya watu wanajihusisha na makosa ya kuvunja nyumba za watu. Kwa hiyo tulifanya operation kubwa na tuliweza kuwakamata. Tuliweza kuwakamata watu watuhumiwa 9. Hawa wanajihusisha na uvunjaji na kuiba kwenye nyumba za watu na maeneo mbalimbali. Na watu hao watuhumiwa baada ya kuwahoji walitupa ushirikiano mkubwa na waliweza kutuonyesha maeneo ambayo wameiba na walipoviuza vile vitu. Kwa hiyo tuliweza kuwakamata wale wavunjaji wezi na tuliweza kuwakamata na wale wanaopokea mali za wizi. Watu 9 ambao tuliweza tunawashikilia mpaka sasa hivi kwa tuhuma za uvunjaji na wizi na kupokea mali za wizi ni kama ifuatavyo. Tulimkamata mtu anaitwa Shabani Masudi Rasi. Huyu ni Mnyamwezi, miaka ni 30, ni mkulima mkazi wa Bomba Mzinga. Na vile vile tumkamata mtu anaitwa Musa Saidi, miaka 28, yeye ni Mnyamwezi, mkulima na mkazi wa Kiloleni. Hawa walikamatwa wakiwa na TV moja aina Aboda, radio moja aina ya Samsung, saa ya ukutani moja, mikoba minne ya kike, vitenge mbalimbali, nguo mbalimbali, begi kubwa moja, begi ndogo mbili, zulia moja, baiskeli tatu, maboksi mawili matupu ya TV aina ya Soi na LG na viti vya plastiki viwili. Mali zote hizi baada ya kuwahoji walikubali kwamba ni mali za wizi. Pia watuhumiwa hao tumekuta na vifaa mbalimbali vya kuvunjia nyumba na milango. Wao wanavunja milango, wanavunja madirisha na milango. Vitu ambavyo tuliwakamata navyo ambavyo vilituthibitishia kweli hawa watu wanahusika na uvunjaji. Tuliwakamata na nondo ambao wamezitengeneza kwa ajili ya kurahisisha uvunjaji. Tuliwakamata na misimeno, tuliwakamata na nyundo, tuliwakamata na panga na bisibisi na visu. Vitu vyote hivi vilifanya tuamini kwamba hawa watu wanahusika na uvunjaji kwa nyumba za watu. Vile vile tulimkamata mtu anaitwa Ramadhani Adamu ama Rasi, yeye ana miaka 32, yeye ni Mnyamwezi, mkulima mkazi wa Usagara, kata ya Gongoni. Huyu alikamata akiwa na TV LG inchi 32, radio Sipiano pamoja na vipodozi mbalimbali vilivyopigwa marufuku. Naye huyu baada ya kumkamata yeye, baada ya kuchunguza na kumhoji, alidai kwamba vitu hivi navyo ni katika hizo biashara za wizi ambazo katika uvunjaji katika maeneo mbalimbali, na alituonyesha maeneo ambapo amevunja vitu hivi na amevipata wapi. Mwingine ambaye tumkamata anaitwa Shabani Karume, miaka 30, yeye ni Msukuma, mkulima mkazi wa Kiloleni, alikamatwa na TV aina ya Star X pamoja na sabufa aina ya Sipiano. Naye alikubali kwamba hivi vitu amevipata kwa njia ambayo si halali, ni kwa njia ya wizi. Mwingine ambaye tumemkamata anaitwa Omari Jamis Ngoroka, miaka 32, yeye ni Msukuma, mfanyabiashara wa Kigwa, alikamatwa na TV aina ya Aboda, sabufa aina ya Sanda, aina ya Sunda. Huyu baada ya kuhojiwa, yeye alikubaliana kwamba alikuwa anashirikiana na wezi, yeye alikuwa kama soko. Yeye alikuwa anapokea hivi vitu vinaibiwa mjini hapa, vinapelekwa nyumbani kwake, anavinunua kwa bei ndogo. Kwa hiyo sisi katika upelelezi wetu na uchunguzi unaoendelea, kwa ni mhusika katika huo mchakato mzima wa kuhakikisha kwamba hii biashara wizi inaendelea hapa mjini. Mtu wa tano ambaye tumkamata anaitwa Saidi Hussein Idi. Yeye ana miaka 31. Yeye ni Mnyamwezi, mkulima, mkazi wa Kigwa. Yeye alikamatwa na sabufa aina ya Sipiano. Wote hawa ni wale waliopokea zile mali za wizi. Kwa hiyo ukiona kama panakuwa na soko la vitu vya wizi, basi wizi unaendelea hapa mjini. Kwa hiyo naye tumemkamata tukimhusisha na yule ambaye alimtaja. Mwingine anaitwa Yusufu Magili Sandoka, miaka 29, huyu ni Mkuria, mkazi wa Kamna. Yeye amekamatwa akiwa na TV aina ya Aboda, sabufa ya inchi 5 na simu aina ya Samsung S4. Naye amekamatwa na hizi mali za wizi. Naye alikamatwa baada ya kutajwa na wale watu walioiba kwamba tumeuza kwa fulani. Mwingine anaitwa Karume Ramadhani, miaka 25, Muha, mfanyabiashara mkazi wa Kiloleni, naye alikamatwa na sabufa na radio aina Sipiano. Wote hao tumewakamata na sasa hivi wako chini ya polisi na uchunguzi unaendelea. Tukikamilisha majalada ya uchunguzi tutapeleka kwa mwendesha mashtaka wa serikali ambaye ndiye mwenye dhamana kuandaa hati ya mashtaka. Lakini napenda kuambia watu wa Tabora kwamba kuna baadhi ya vitu vingi sana vimekamatwa polisi, waje kwenye vituo vya polisi basi waweze kutambua vitu vyao ili tuweze kukamilisha uchunguzi wetu. Jeshi la polisi vile vile tunatoa wito kwa wananchi wa Tabora wazidi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, watupe taarifa, kwani sisi jeshi la polisi tunaamini kwamba taarifa kwetu sisi ni mtaji. Na vile vile washirikiane na jeshi la polisi ikitaka kufika wakati wa kutoa ushahidi mahakamani, basi tushirikiane pamoja tuhakikishe tunakomesha uhalifu hapa Tabora.